Mheshimiwa Kapufi, jiandae Mheshimiwa Mpakate na Mheshimiwa Kwagilwa Ruben.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niwashukuru ndugu zangu wa wizara, lakini kwa ujumla wake Mheshimiwa Spika, nilifarijika niliposikia kwamba hawatoacha kupeleka fedha katika maeneo yetu hata kama tutakuwa tumepata hati chafu. Jambo hili ni jema, na yule aliyehusika kupelekea hati chafu ndio aadhibiwe, wananchi waendelee kupelekewa maendeleo. Hilo ni jambo zuri na ni jambo lenye afya. Mheshimiwa Naibu Spika, awamu ya kwanza kama sio 2015 ni 2016 nilisimama hapa nikaendelea kuongelea habari za utalii, lakini habari za Ngorongoro, na bahati nzuri kipindi hicho mimi nilikuwa ni mjumbe wa kamati hiyo ya mambo ya maliasili na utalii. Nilitembelea Ngorongoro, nilitembelea Loliondo. Moja kubwa ambalo niliwahi kulisema wakati ule Mheshimiwa Naibu Spika, na nitalisema leo, bila utashi wa kisiasa hatuna Ngorongoro. Bila utashi wa kisiasa hatuna Loliondo. Na niseme Mheshimiwa, leo tunaiona hiyo Ngorongoro nzuri, Loliondo nzuri, ni kwa sababu imehifadhiwa. Bila uhifadhi hatuna maeneo hayo. Leo utatamani ni kwa sababu tumehifadhi, lakini tusipohifadhi Mheshimiwa, ni eneo kama eneo jingine lolote, lakini kwa kupitia uhifadhi ndio panapata heshima hiyo. Nilikuwa naomba sana na tusisahau hiyo kauli, nimemsikia hata mwenzangu mwingine akiongea hapa, mazingira yaliyoharibiwa hayana huruma, yatakuadhibu tu hata kama ni miaka 50 ijayo. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa, kwa unyenyekevu mkubwa sana naomba tusilisahau. Lakini katika eneo la utalii Mheshimiwa, bosi wetu, nafarijika kwa masuala Royal Tour na vitu vingine, lakini bosi wetu Mheshimiwa, na naomba hapa tuelewane vizuri, utafanya yote, lakini katika eneo la utalii bosi wetu ni mtalii, na usipotii kiu yake haji. Usipotii kiu ya mtalii haji. Watu wanahangaika, anakusanya fedha zake kwa muda mrefu ili kuja kutembea Tanzania. Kwa hiyo wewe usipotii kiu yake, usipotengeneza mazingira rafiki, haji. Ana uwezo wa kwenda sehemu nyingine yoyote. Na Mheshimiwa, hapa naomba tuendelee kuelewana vizuri. Yawezekana sisi kama Tanzania, kama nchi, leo mimi nafarijika, kuna baadhi ya maeneo huko duniani vyanzo vyao vya utalii labda ni jengo refu, kitu cha namna hiyo. Sisi Mungu ametupa zawadi ya pekee. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, fanya ufanyavyo, hata kama utaweza yasukume maji kama ambavyo wengine wamesukuma maji ya bahari ya Hindi, but that's not Ngorongoro. Fanya ufanyavyo, hata kama utatumia greda kupalilia viwanja kama 10, 15, but that is not endless plains, kwa maana ya Serengeti. Serengeti ina namna ya pekee, Ngorongoro ina namna ya pekee. Au wenzetu wengine vitu vyao ni artificial, vya kwetu ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo zawadi hii isiwe laana. Mheshimiwa Naibu Spika, tabia ya mtalii nimesema usipotii kiu yake haji. Na nilikuwa naomba hapa tuelewe vizuri, kuna matabaka ya watalii. Wakati tumejipanga vizuri kabisa kwenda kuimarisha utalii wetu, kutangaza utalii wetu, vipi kuhusu sekta nyingine? Naomba sana Mheshimiwa, kuna eneo hili, je, tumejipanga vizuri kwa maana ya trained personnel, watu ambao wako well trained? Kwa sababu Mheshimiwa, kuna mtalii wa madaraja, achilia, kuna mtalii wanamuita labda mtalii kishuka, mtalii ambaye tuna banana wote huku, mahindi ya kuchoma na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini kuna mtalii Mheshimiwa anakuja anauliza, je, kama nime fall sick, nimeugua, napata wapi tiba? Je, kama nchi tumejiandaa kwa hilo? Nitatibiwa wapi? Mheshimiwa, isije tumetengeneza vizuri, tumeimarisha utalii wetu, lakini ikitokezea amekuja mtalii wa kiwango hicho, unaanza kuzungumzia habari ya flying doctors, labda tumsafirishe kumpeleka nchi ya jirani. Maana yake nini?
Mmepambana kuinua utalii, lakini napokuja ni swala kama hilo kwamba you are finding flying doctors ili kumpeleka nchi za jirani. Kwa hiyo maana yake tujipange kwenye maeneo mapana zaidi. Watu wanashindwa kuelewa jambo dogo, mheshimiwa, kwa maana ya customer care. Leo hii kuna baadhi ya nchi, mheshimiwa, ukifika tu uwanja wa ndege, hata jinsi mataxi driver wanavyokupokea inakupa nafasi ya kujua kwamba hapa napokelewa. Je, leo katika maeneo hayo wenzetu wa wizara, tengenezeni mazingira, andaeni watu wetu, hata kama ni kwa kupitia semina, tuwaandae watu hawa. Nimezungumzia habari ya well trained personnel, mawaiter na mawaitress. Watu hawa wakiwa well trained, hata kama ni kwa semina, najua ni chanzo cha mapato, kwa sababu mtalii huyu ambaye atakuwa amehudumiwa vizuri hawezi akaikimbia nchi hii. Lakini hawa watu ambao ni well trained wana uwezo wa kuiuza nchi hata katika sekta nyingine. Unakutana na mtu anakuambia Tanzania hii tuna madini haya, tuna haya, lakini sio mtu mwingine unakutana naye ndio kwanza anasema kama hutaki acha. Tunawaandaaje watu wetu? Ni jambo la msingi sana hili. Nikitoka hapo naomba niende katika sekta nyingine ambayo ni eneo la madini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ifahamike vizuri, madini ya Tanzania, utajiri tuliopewa na Mungu, hatuko peke yetu. Ikiwa hata kama ni dhahabu, hatuko peke yetu. Kwa hiyo unapokuja na tozo, kwa mfano sasa hivi tuna 2% ya kodi ya zuio. Wachimbaji wadogo waliwahi kukaa na Mheshimiwa marehemu Magufuli, tukazungumzia habari ya kutoa tozo hizo, na hii ndio imepelekea unaona sasa hivi makusanyo ya dhahabu ni makubwa. Labda ilikuwa ni vizuri mkafahamu tunapozungumzia mchimbaji mdogo, mchimbaji mdogo ni yupi? Tafsiri ya mchimbaji mdogo ni yupi? Kuna mchimbaji mdogo jamani, hata machinga na nafuu. Sasa mtu huyu kama ndio huyo kweli mnamlenga kwa maana ya kodi hiyo, manake katika maeneo hayo ya machimbo kuna mtu unakuta amekaa miezi 6 hajapata hata gramu moja. Ni vizuri pia mkayasoma mazingira hayo. Kwa hiyo katika mazingira haya, lakini kuna mtu huyu kama hujamtengenezea incentives atatorosha madini yako. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba, Mheshimiwa Naibu Spika, watu wa wizara, serikali imefanya kazi nzuri ya kutengeneza masoko. Wachimbaji wanatoka katika maeneo yao wanapeleka dhahabu sokoni. Bananeni na hawa wanunuzi wa pale, kama kuna utoroshaji hapo mbanane hapo, lakini nje ya hapo na kuhakikishia Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kapufi,
Naam, Mheshimiwa Spika.
kaa chini kwanza.
Naam.
Kanuni yetu ya 68 kutozungumza jambo ambalo lina maslahi binafsi ya kifedha. Na wakati wa majadiliano bungeni au kwenye kamati yote ya bunge, mbunge hataruhusiwa kuzungumzia jambo lolote ambalo yeye mwenyewe ana maslahi binafsi nalo ya kifedha. Ina utaratibu mwingi sana. Kwa nini nakwambia hivi? Kifungu kidogo cha namba 2 nasema kwa madhumuni ya kanuni hii, mbunge au mwananchi yoyote anaweza kumwarifu spika kwa maandishi akitoa na ushahidi kuwa mbunge amezungumzia jambo ambalo ana maslahi nalo binafsi. Unatakiwa udeclare interest.
Mheshimiwa Spika, na declare interest pia mimi ni mchimbaji mdogo wa madini. Na kwa misingi hiyo, Mheshimiwa Spika, hili ninaloliongea ni kwa uzoefu mpana na lengo langu ni jema la kuisaidia nchi hii ili eneo la uchimbaji liwe na msaada kwa nchi hii. Kwa hiyo Mheshimiwa, niendelee kusisitiza, niwaombe sana, kwa sababu lengo ni kufanya nchi iendelee kupata kipato kikubwa. Kwa hiyo kwa sura hiyo niwaombeni sana wenzetu wa wizara katika eneo hilo. Mimi na uhakika tuna uwezo wa kuitoa nchi. Nafahamu tulikuwa na asilimia 6.7 mwaka 2020, lakini tukaenda 7.2 2021. Kwa hiyo Mheshimiwa, tuna uwezo wa kwenda mbali zaidi. Lakini niipongeze serikali kwa utoaji mikopo kwa wachimbaji. Ni jambo jema, ni jambo lina afya. Si kwa maana ya mwisho, lakini GST kwa maana hawa watu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni wenzetu wa utafiti. Nchi hii ni kubwa, ina maeneo mengi, lakini hawa wenzetu wa GST tusipowawezesha, Leo Mheshimiwa Naibu Spika, karibia nchi kila sehemu utasikia leo kuna mfumuko wa madini, kuna mfumuko wa madini, kuna mfumuko wa madini. Sasa wenzetu wa GST mko wapi? Na mimi Naibu Spika niseme kuna uwezekano mkubwa zaidi. Mimi nimpongeze Mheshimiwa Bashe alipokuwa anazungumzia habari ya kuimarisha kilimo, lakini mimi nikwambie eneo la uchimbaji lina uwezo pia ya kuajiri Watanzania wengi especially vijana. Lakini wenzetu watusaidie kitu kimoja Mheshimiwa. Kilimo tunasema tutakuwa na extension officers waende kwa mkulima mmoja mmoja. Vipi wenzetu wa madini? Mnasemaje mageologist kwenda kwa wachimbaji huko kumsaidia mtu? Kwa sababu hapa unaweza ukasema eneo hili Mheshimiwa, labda akiba reserve ni kilo 20 za dhahabu. Maana yake kumbe tukifanya kitaalamu tuna uwezo wa kuzipata kilo 20 za dhahabu. Lakini watu wanachimba kwa design ile ile ya zamani, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ya kuganga njaa. Watu watusaidie kwenda mbali zaidi. Nikitoka hapo Mheshimiwa, nimalizie na swala la kilimo. Nakushukuru, naunga mkono hoja.